Lakini pamoja na ushindi ambao Simba ameendelea kujipatia katika mechi hizi ambazo ameendelea kuzicheza chini ya kocha wa boli, kocha Ramadhani Mgunda, ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Mechi takribani tatu hivi sasa zote ameweza kushinda, ameweza kuondoka na alama tatu, lakini pia clean sheet imeweza kupatikana katika mechi zote tatu ambazo ameweza kuzicheza, kasoro mechi moja ambayo ilitoka kwa draw ya goli 2-2. Na kumekuwa na maneno mengi sana kuhusu sajili mbalimbali za wachezaji, lakini za ndani tu ni kwamba Rastaman Kibu Dennis Drogba, Kibu Magoli, ambaye hivi sasa yuko katika majeraha ambayo anaendelea kutibiwa, lakini za ndani kabisa mchezaji huyo ambaye kulingana na takwimu zake wengine wanasema ana goli moja, lakini anaonekana hana mchango na mambo mengi. Kwa maneno mbalimbali ambavyo yanazidi kusambaa katika mitandao mbalimbali ni kwamba Kibu Dennis, kwa watu ambao hawamtaki wanaona kama vile Kibu Dennis hana mchango, lakini ukiangalia mchango wake katika timu akiwa anacheza na wana Lunyas utagundua kabisa kwamba Kibu Dennis ni bonge la mchezaji, na Simba hawataki kumwacha mchezaji kama huyo, wanataka kuendelea kubakia naye, kusalia naye, kuendelea naye katika misimu mingine ijayo. Kwa hiyo hadi sasa Kibu Dennis na Simba wameshafikia katika makubaliano ambayo ni asilimia ndogo sana iliyobaki ya kuweza kukamilisha mkataba wake na kuendelea kumbakiza katika viunga vya Simba Sport Club. Lakini pia Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anaipenda Simba, baba yake ni shabiki wa Simba kabisa, ambaye hata katika usajili wake kuweza kumrejesha katika viunga vya Msimbazi kutokea Mbeya City, baba yake mzazi pia alikuwa ni mshawishi mkubwa kwa Kibu Dennis kuweza kumshawishi kuweza kucheza katika timu hiyo, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anapenda pia Simba, ameipenda Simba kutoka utotoni. Alitamani sana kuiona Simba ikifanikiwa, na yeye pia akiwa ni miongoni mwa mafanikio ambayo Simba ingekuwa ikiyapata katika misimu mbalimbali. Lakini hivi sasa ameendelea kuhusika pia, japo ameweza kutoka aje pale Simba, wameweza kubeba mataji kadhaa ya ligi hii, lakini bado katika misimu mitatu sasa, huu msimu wa tatu, Simba haijaweza kubeba taji lolote la NBC. Lakini Kibu Dennis ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaitakia mema sana Simba, na inshallah katika msimu ujao atabaki ndani ya Simba na matokeo mazuri nadhani yataweza kujitokeza. Benchi la ufundi likiendelea kutengenezwa, viongozi wakiendelea kutafuta kocha ambaye ataendelea kuwatumikia wana Lunyas katika msimu ujao, lakini pia katika namna ya kuweza kurekebisha kikosi cha msimu ujao, Kibu Dennis ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kusalia ndani ya viunga vya Simba Sport Club. Kwa hiyo wana Lunyas, niseme tu kwamba Kibu Dennis bado mtakuwa naye tena, kwa namna ambavyo details nazipata kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ni kwamba Kibu Dennis tayari ameshafikia katika hatua za mwisho sana kuweza kukamilisha dili lake la kuendelea kubaki katika viunga vya Msimbazi. Kwa hiyo Kibu Dennis hawezi kuondoka popote pale, labda katika misimu mingine ijayo, lakini kwa sasa taarifa zilizopo tu ni kwamba Kibu Dennis bado ni mali ya Simba na Kibu Dennis atasaini pia katika mkataba mwingine kuendelea kuitumikia Simba Sport Club. Chama Clatous Chota Chama naye pia ameweza kuwa katika headlines mbalimbali akizungumziwa kuhusu swala lake la uhamisho, lakini mwamba wa Lusaka, kwa taarifa zilizopo tu ni kwamba Chama bado ni mali ya Simba na Chama ni miongoni mwa wafanyakazi ambao wanapenda sana kuona mafanikio ya Simba yakitokea, lakini pia wao wakihusika katika mchango mkubwa wa kuweza kufanikisha mambo hayo kuweza kutokea. Kwa hiyo mimi sidhani kama Chama atakuwa na option nyingine au viongozi pia watakuwa na option ya kuweza kumwacha Chama, ingawa msemaji wa Simba Ahmed Ally alisema kwamba kwa mchezaji ambaye watakuwa wakimuhitaji basi ataendelea kubaki katika viunga vya Msimbazi. Ila mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao wapo katika ligi yetu, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni ghali sana ambao wanahitajika na timu yoyote katika ligi yetu ya NBC, na huwezi kuikosa namba yake. Kwa mchezaji kama Chama ukimchukua ukampeleka timu yoyote hapa Tanzania, bado atabakia kuwa ni chaguo la kwanza kwa kocha wa aina yoyote ile, awe ni wa kigeni au awe ni wa ndani. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba Clatous Chota Chama ni mali ya Simba. Clatous Chota Chama atabakia ndani ya viunga vya Msimbazi kwa namna ambavyo Taarifa zinaendelea kusambaa hivi sasa ni kwamba Mwamba Lusaka yupo katika mazungumzo na viongozi wa Simba, wamesha keti tayari kuangalia mustakabali wa yeye kuweza kubaki kuendelea kuitumikia pia Simba katika msimu ujao wa 2024 2025.